Karibu kwenye channel yetu ya Lumuly Image na uko na mimi Francis Tweve. Leo tunaenda kuona namna ambavyo mtu ana spray au anatumia zile mashine kwa ajili ya kupaka rangi mageti. Jambo la kwanza, hakikisha umeiweka kwenye umeme moja kwa moja direct. La pili, hakikisha umeufunganisha sehemu ambako hata mtu akikanyaga hawezi kukatika. Kingine, unaandaa petroli kwa sababu petroli inatumika pia kwenye kuchanganya rangi, na unakuwa na mashine yako ambayo ndio ambayo inatumika kuweza kuspray. Hiyo inaitwa Powercraft. Kumbuka kabla hata haujaanza kufanya jambo lolote, unawasha hapo kwenye kidude chekundu ili kuweza kusababisha upepo uanze kujaa kwanza. Na geti lako hakikisha umelipiga msasa ili kufanya rangi iweze kushika vizuri. Wengine wanatumia puti kama jinsi unavyoona hapo. Hiyo ni puti ambayo imetumika, puti ya chuma. Lengo ni kufanya geti liweze kuwa linang'aa zaidi. Okay. Cha kwanza kabisa unaandaa red oxide kwa maana ya ile rangi ya kwanza kabisa ambayo huwa inasaidia chuma kisiweze kuliwa na kutu. Kwa katika hii red oxide ambayo tunaiandaa ni muhimu pia inachanganywa na petroli. Kwa tunapunguza kidogo ili kupata nafasi ya kuweza kuchanganya petroli pamoja na hiyo rangi. Na tunachanganya na petroli kwa sababu petroli pia inasababisha rangi ikae vizuri, lakini pia inawaisha kukauka. Zamani mnakumbuka tulikuwa tunatumia mafuta ya taa, lakini kwa sasa wengi wetu tunatumia petroli. Kwa tukichanganya petroli inasaidia sana katika geti letu liweze kukaa vizuri na rangi iweze kushika kwa haraka. Okay. Kuhakikisha unaichukucha rangi vizuri, na kadri unavyozidi kuchukucha unaangalia, je, bado iko nyepesi? Kwa sababu rangi inatakiwa iwe nyepesi, vinginevyo itashindwa kuweza kuwa sprayed vizuri, yani kuweza kupulizika vizuri. Kwa hiyo unachukucha, ukiona bado nzito unaongeza rangi yako, unaendelea kama hivi. Fundi anaendelea kugusagusa msasa baadhi ya sehemu ambazo anaona hii inahitaji kupigwa nani zaidi, kupigwa msasa. Okay, lengo la kuwasha mashine ni kuhakikisha inakuwa inaandaa upepo ule kwa ajili ya kukusaidia kuanza kupuliza mpaka itakapotoa mlio namna hii.